Naitwa Dr. Fortunus Kapinga, ni mkurugenzi wa kituo cha utafiti TARI Naliendele ambacho kinashughulika na utafiti wa mazao ya kilimo, na jukumu letu kubwa sana sisi la utafiti kitaifa ni kufanya utafiti wa zao la korosho, zao la ufuta na zao la karanga, lakini mazao mengine pia tunafanya utafiti. Sasa katika tafiti zetu kuna vitu vingi tunahitajika kufanya kituoni na hata nje ya kituo. Sasa inapokuwa nje ya kituo, hata kituoni tunahitaji kupata huduma mbalimbali ambazo ni za usafiri pia. Sasa nimefarijika sana kwa kikao hiki kwa sababu yale ambayo yalikuwa zamani ni changamoto sasa yameshapata ufumbuzi. Kwa mfano swala la matengenezo ya magari, ilikuwa siku za nyuma tunapata shida kwamba kwa mfano gari labda limepata matatizo njiani, ni lazima ufike mahala pengine kulipo. Sasa hivi kumekuwa na maboresho makubwa sana. Tumeoneshwa gari ambalo linaweza kufanya huduma za matengenezo hata nje ya gereji, kwamba badala ya kupeleka gari kuivuta kupeleka kwenye karakana ya TEMESA, sasa hivi wana mobile workshop, yani karakana inayotembea. Lakini pia kuna uwekezaji ambao umeonekana kwamba unaweza kutusaidia sisi kama watafiti ambao tunakuwa mara nyingi tuko maeneo mbalimbali, tukapata huduma hizo kiurahisi, kwa sababu ni nchi nzima sasa hivi kila mahali inaonekana kuna uwekezaji wa hali wa juu sana umefanyika kuboresha huduma za TEMESA. Na siku za nyuma watu walikuwa wengi wanakuwa na mashaka na wanashindwa kupeleka magari TEMESA kwa wasiwasi kwamba itachelewa huduma kupatikana au pengine vifaa vinavyopatikana itakuwa sio uhakika. Kwa maonesho leo katika kikao hiki cha wadau imetupa nguvu na faraja kubwa sana kwamba sasa tunakoenda ni mahala ambako sisi tunatarajia kwenda. Ni pia kitu ambacho tumeona kingine cha ziada ni kwamba ule mpango wa kuwa na vifaa ambavyo watueleza watakuwa na vifaa ambavyo wanajua magari labda kama sisi TARI Naliendele tu magari ya aina kadhaa ya aina mbalimbali, wanakuwa tayari wana stock au wana akiba ya spare ambazo zile kila wakati zinahitajika, kama labda filter, oil filter, diesel filter, vitu vya aina hiyo. Tunaona ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Unaenda pale unapeleka gari, unaanza kutafuta vifaa kwa muda mrefu sana, pengine inachelewa kupata huduma. Sasa kwa mfumo wa sasa hivi niseme wazi kwamba tunaipongeza TEMESA kwa mpango huu ambao wanaenda nao na wamepanga, na of course nipongeze sasa, nipongeze serikali kuu ndio ambayo imewekeza haya yote. Na swala sasa la kuwa na mashaka ya kuhusu taasisi zetu hizi za kutoa huduma za matengenezo ya magari kwa maana ya TEMESA, sasa hivi tunaona tunakoenda tunaenda kwenye mwanga ambao uko wa kijani kabisa, kwa sababu yale mashaka ya kupeleka vifaa vyetu kwenye gereji hizo yanakuwa hayapo. Na kwa leo kwenye kikao hiki cha kuongea mambo ambayo yanafanya TEMESA inatoa huduma, tumepata sasa mwanga kuelewa jinsi gani TEMESA imejipanga, na yote hayo ni mafanikio makubwa sana ambayo nasema kuanzia sasa hatutegemei tena kupata mashaka ya kutengeneza magari kwenye hiyo hawa wakala wa serikali ambao wanatoa huduma za magari, umeme na electronics. Tunapongeza TEMESA kwa mtazamo mpya na mwelekeo mpya ambao upo wa kutushirikisha wadau kutoa maoni yetu ya kitu gani ambacho nafikiri waboreshe, na wao wamejipanga vizuri, na kwa maelezo yao tumeridhika nayo kwamba tunakoenda sasa ni mahali ambako TEMESA itakuwa sio ile ya zamani, ni TEMESA mpya. Hayo ni mafanikio makubwa sana ya taasisi hii ambayo ni taasisi ya serikali, ni mafanikio ya serikali katika kuhakikisha kwamba TEMESA inaenda kule ambako wateja wake ambao ni taasisi ya serikali ndio kunakotarajia.